Haitasambaa. Msing'oe, msitoe, acheni ziwakere watu wengi ili wakafanye maamuzi kwenye box la kura. Kwa msing'oe bendera ya CCM. Msing'oe. Picha zetu wanang'oa. Na mimi nikamwambia madiwani hakuna haja ya kung'oa. Tunatengeneza vipeperushi vidogo kama hivi. Mtu ataingia nacho chumbani. Na chumbani atakuja kung'oa. Hawa kwa sababu wanatumia nguvu, sisi tunatumia akili. Sasa ndugu zangu, Arusha nataka tuongee mambo serious. Katikati hapa ili kundi kuna mwanachama wa Chama cha Mapinduzi atakuwepo. Wapo. Nenda kamsikilize Lema anasema nini. Na tunataka tuongee na wewe ili uwe mfuasi wetu. Kwa sababu ugumu wa maisha tulio nao hauchagui mtu kwa rangi ya chama, wote tumepigika. Hali ya maisha nchi hii imebadilika sana. Nimeuliza swali hili kila nilipokwenda. Wakati wa Kikwete, miaka 10 ya Kikwete na miaka 5 ya Magufuli, ni ipi miaka michungu? Ni miaka ya Magufuli. Kila kitu, kila kitu, kila mtu nchi hii amekuwa na hofu. TRA kimekuwa ni chombo cha kufilisi badala ya kuwa chombo cha kukusanya kodi. Kuingia polisi ni bure, kutoka ni issue. Mahakama zinaendeshwa kwa simu. Biashara zinakufa. Umaskini umeongezeka. Ukienda Unga Limited daraja 2 sokoni 1, sasa hivi mpaka kuna supu ya utumbo wa kuku. Nakwambia Sanawari ipo, eh? Na Sanawari Fotomea ananiambia ipo. Vijana wote wote wa miaka 20 mpaka 45, sasa mpaka 50, wote ndio bodaboda. Wanawake wote wa rika kubwa na rika dogo wamekuwa machinga, wamekaa barabarani kwenye lami huko, wanauza ngogwe, wanakaanga samaki. 80% ya vijana wamekuwa walevi kwa sababu ya frustration na stress. Akiamka asubuhi lazima atoe loko ili aone siku imekaa kawaida, vinginevyo anaweza akajua. Uongo. Maisha yamekuwa magumu sana, na badala ya kuwa na serikali ambayo inaongea maisha ya watu, tuna serikali ambayo inaongea vitu. Na ndio sababu Chadema tunasema uhuru, maendeleo ya watu pamoja na uhuru wa watu. Hali ni mbaya. Mtu mwenye duka aliyekuwa na mauzo ya shilingi 100,000 kwa siku auzi hata shilingi 10,000 leo. Aliyekuwa na duka la milioni auzi shilingi 100,000. Familia zimeparaganyika, watoto wamepoteza maadili, baba akae nyumbani, mama akae nyumbani, kwa sababu lazima mama atoke akatafute angalau hela ya luku, baba naye aendeshe bodaboda apate angalau hela ya unga. Watoto wanatuzwa na TV, ndio sababu wanaimba nyimbo za Diamond kuliko nyimbo za kanisani. People. Kwa hiyo ukitaka kujua Tanzania miaka 20 kutoka leo itakuwaje, ni kuangalia watoto wanaolelewa na TV. Kwa sababu ya umaskini, wazazi wamekosa muda na watoto. Mtoto anatoka shule, mama yake amemwekea chakula mezani. Mtoto wa miaka 6 anajua kufagia, kuwasha jiko, kupika, kuosha vyombo, kuwasha TV. Yaani mtoto wa miaka 6 anaishi kama mwanaume wa miaka 40. Naongea uongo jamani? Naongea uongo? Frustration yote, umaskini huu mnaoona huu haujasababishwa na Mungu, umesababishwa na serikali iliyoshindwa kufikiria juu ya maisha ya watu. Na ukiniambia vipi Mheshimiwa Lema, takwambia inawezekanaje? Israeli ni jangwa, Dubai ni jangwa. Kwamba Israeli wananunua udongo Misri, wananunua udongo nchi za huko, nchi nyingine za Afrika, wanapeleka kwao, wanasaga mawe ya kwao, wanachanganya ule udongo wapate eneo kubwa la udongo, Ni nchi ya tatu kwa kuuza matunda na mboga mboga kwenye soko la dunia. Sisi tuna mito. Ziwa Tanganyika ni kati ya maziwa marefu Afrika. Tuna ziwa Victoria la pili nafikiri kwa upana duniani. Tuna ziwa Nyasa, tuna ziwa Eyasi. Tuna mito ambayo huwezi kuihesabu. Chini hapa kuna maji ya kutosha, kuna milima, una mbuga za wanyama, una madini. Taifa bora kwa umaskini duniani. Hamwezi kubadilisha nchi kwa sababu mna dhahabu. Hamwezi kubadilisha nchi kwa sababu mna almasi. Suleiman alisema haki huinua taifa. Taifa linapoanza kudumu katika haki, maana yake watu wanaanza kuwa na innovation skills, watu wanaanza kuwa wabunifu. Taifa kama hili ambalo limejaa hofu, watu kuogopeshwa, watu hawawezi kuwa wabunifu. Watu waoga hawawezi kuwa wabunifu. Watu wenye imani na matumaini ndio watu ambao ni wabunifu. Kwa hiyo ukitaka kujenga taifa lako liweze kuwa na watu na maisha bora, unajenga kwanza uhuru, unajenga kwanza haki, unajenga kwanza tumaini la upendo. Watu wakiona polisi wamuone mlinzi, wasione wamekuja kunyang'anywa pesa. Watu wakiwa na mioyo iliyotulia na akili zilizotulia wataanza kufikiria mambo makubwa. Ndio maana taifa kama Marekani, Israeli, Uingereza, Ufaransa, watu hawana hofu na serikali. Mtu anakwenda ikulu ya Marekani na kipaza sauti anamtukana Trump na polisi hawezi kumkamata, wanamwambia sema maoni yako, ondoka. Ndio sababu unaona wagunduzi wa WhatsApp Marekani, wagunduzi wa simu Marekani, wagunduzi wa vitu vyote vikubwa. Na hivyo vitu vikishagunduliwa vinawapa bilionea. Utajiri wa Jeff Bezos, tajiri wa kwanza duniani, unazidi bajeti ya Tanzania ya miaka 40. Hajatumia dhahabu, hajatumia uwanja wa ndege, hajanunua ndege, ametumia akili. Kwa sababu moyo wake umetulia, ameweza kuwa mbunifu. Leo dunia utajiri umehama kutoka kwenye bidhaa kwenda kwenye thinking na creativity. Matajiri watano duniani wote ni teknolojia. Teknolojia. Angalia kijana wa Facebook ni bilionea karibu watatu wanne duniani. Yeye pesa yake anaipata wapi? Ukiwasha data, ukaingia WhatsApp, ukaingia Instagram, ukaingia Facebook, yuko Marekani hakujui, anapata pesa yake. Unajiuliza kwa nini watu nchi nyingine watu ni matajiri, nchi nyingine watu ni mafukara. Hapa hamwezi kuwa na mawazo ya maana kwa sababu mnajali vitu kuliko watu na utu. Sasa hata ile personal initiative, ile mikakati ya mtu binafsi binafsi mmoja mmoja kupigania maisha mazuri inakufa, imani inakufa, ndoto inakufa, matumaini yanakufa, maono yanakufa, watu wanaishi kawaida. Na mkikubali kuishi kawaida, mnakuwa mmejenga imani ya umaskini ndani yenu. Ndio sababu tunakuwa na rais anachaguliwa tu, hotuba yake ya kwanza anasema nitahakikisha matajiri wataishi kama shetani. Alitakiwa ahakikishe maskini wanaishi kama malaika. Mkapiga makofi wakati Magufuli anatoa ahadi ya matajiri kuishi kama shetani, mkashangilia. Wivu, roho mbaya. Kumtakia mwenzako mabaya ni roho mbaya. Yaani wewe na shetani ni partner. Ndugu wa Tanzania, tutahakikisha yani tahakikisha matajiri wanaishi kama shetani. Mkapiga makofi. Tajiri akiishi kama shetani, wewe utaishi kama pepo.
Kabisa.
Kwa maisha unayoona leo haya maisha, watu wanakufa stress, TRA inawaumiza, biashara zinafungwa.
Kweli.
Leo nchi kuwa na hela ni kesi.
Kweli. Kweli. Kweli.
Unawezaje ukamkamata mtu mfanyabiashara wa madini umemkuta wa milioni 3, Unasikia kabisa Dar es Salaam, mkurugenzi wa TAKUKURU Tanzania wa TAKUKURU Arusha wamefanikiwa kuwakamata wafanyabiashara wawili wa madini ya Tanzanite wakiwa na mali ukwasi. Waliokamatwa ni wafuatao: Saitoti, si Rajan. Rajan amekutwa na nyumba ya milioni 600. Unamkutaje mfanyabiashara wa madini ya Tanzanite ana nyumba ya milioni 600 alafu unashangaa kama wewe huna pepo la umaskini? Wewe bodaboda, wewe ukikutwa na ST wanakupiga risasi mchana. Kama wanaweza wakamshangaa mfanyabiashara wa madini miaka 10 kukutwa na nyumba ya milioni 600. Nyumba ya milioni 600 ni dola 300,000, 250,000. Dola 250,000 ni saa ya David Beckham, ni cheni ya kiuno ya Beyonce. Nataka mnielewe kwamba kuna maneno yanaongewa na viongozi, kuna staili tunafundishwa kuishi, inatengeneza kitu kinaitwa poverty mentality, fikra ya kimaskini. Kwa hiyo leo ndio sababu Rais Magufuli hana kipaumbele na maisha ya watu. Anaenda kununua ndege za trilioni karibu 1 kwa cash. Anaambiwa mzee, hizi ndege unaweza ukafanya lease purchase, ukazinunua ukalipa 10%, pesa nyingine ukawa unalipa taratibu wakati unaijua biashara. Ukishindwa unazirudisha, tunapiga mahesabu, tunakupa lako kidogo, tuna cash. People, huwezi kufanya maamuzi kwa sababu unataka kumtulishia kifua Mbowe. Unaharibu wananchi, unaharibu nchi. Ndege zimeletwa, ziko Dar es Salaam, hazina pa kwenda, na kuna mzungu anawadai, ikiruka tu anayo, anayo, anayo. Kwa ndege ziko na zinamsubiri yeye na Janet mke wake, wakitaka kwenda Chato ndo waende, inapaki Chato wiki. Ndege ambayo ingetengeneza mabilioni ya fedha kama kungekuwa na mipango. Ndege zile, pesa ile angekuwa anajali watu na sio vitu, pesa iliyonunua ndege ingetosha bima ya afya kwa wananchi wote taifa hili. Hata ingepelea, kama ingepelea, unatengeneza mpango kama ambao unautengeneza kwenye umeme, kwamba huyu mwananchi ambaye amepelea 50,000 50,000 kukamilisha bima ya 100,000 yenye bondi ya milioni 200, unampa mwananchi wako bima ya shilingi 200,000, unaweka bondi ya milioni hata 300, kwamba Mount Meru akishindwa kumtibu achukuliwe na ndege apelekwe Dar es Salaam. Ikishindikana hiyo bima ipeleke India. Ingewezekana kama rais angekuwa anajali watu na sio vitu.
Kweli.
Ungesema hao machinga hawana pesa, tukitoa hii kama subsidize, hao machinga watapata wapi pesa? Nenda kwenye makampuni ya simu, akili tu, tengeneza nao mkataba. Hao watu wote ambao wanawapa bima ya afya lakini hawana, kuna pesa imepelea, tengeneza mkataba na mfumo, kila akinunua vocha shilingi 1,000 ama 500, kata 3%. Akinunua vocha 500, kata shilingi 15, kwa mwaka anakuwa amelipia bima. Akili people, unachukua pesa unaenda kujenga uwanja wa ndege Chato, abiria wewe na mke wako. Uwanja wa ndege wa Arusha unaingiza pesa nyingi kuliko Kia. Panua uwanja wa ndege hapa, zitue ndege kubwa. Ungeweza kucommand airline nyingine duniani zione Arusha kama center na international airport. Ama kwa vile Kia na Arusha ni karibu, katengeneze uwanja wa ndege wa Iringa Nduli, ufanye mkubwa kama Kilimanjaro. Kule kuna mbuga za wanyama, ili wanaokwenda kutalii kusini ndege zio zinatua moja kwa moja Iringa na waanzie safari ya kwenda Mbeya kule chini. Kachukua pesa zenu, Kanunua, kajenga uwanja wa ndege, abiria yeye na Janet. Naongea uongo? Yeye na Janet. Unajiuliza ni nani hao watu wakikaa Ikulu wanashauriana nini? Ninawaambia tatizo la nchi hii la umaskini wa nchi hii sio rasilimali, sio pesa, ni akili na uwezo wa kufikiria. Unanunua ndege za mabilioni ya fedha, peoples, chukua ile ndege, nenda kafadhili Arsenal ama Man City, wavae jezi imeandikwa Mlima Kilimanjaro, mbuga ya wanyama Serengeti. Nenda Spain, chukua Real Madrid, ifadhili, toa mabilioni ya fedha. Kuna wakati Man City ikiwa inacheza na Real Madrid, ukiangalia ni watu milioni 2 wanaangalia ile game. Ukipata 1% ya watu milioni 2 wakasema huko Tanzania ni nini, ngoja twende, ni watu milioni 20. Watu milioni 20 wakiingia hapa Tanzania kama watalii, hamna hoteli ya kulala hata mkitoa nyumba zenu, kwa sababu nchi nzima hii yote hii ina watu milioni 56. Maana yake watakuja watu wa nusu ya watu wote Tanzania. Nionyeshe hoteli iko wapi? Utaondoa machinga barabarani wote wakafanya kazi za kuajiriwa, na mahoteli yatajengwa haraka, kwa sababu umekomanda watalii wengi, umetumia fedha vizuri. Tunaelewana Arusha? Tunaelewana? Kagame ametoka kwenye vita 1994 genocide. Unaenda Rwanda, wamefungua convention center kubwa nzuri kuliko ICC. Kagame ameenda amethamini Arsenal, ni Arsenal sio? Arsenal. Unaenda Rwanda leo imekuwa kituo kikubwa cha mikutano ya kimataifa kanda ya Afrika na kanda ya dunia. Rwanda wana kitu kinaitwa utalii wa mikutano ya kimataifa. Kila mtu anataka kwenda Rwanda, na akienda Rwanda anaenda kuangalia mafuvu. Kagame is making money. Hili ukumbi hapa linakufa. Linakufa ICC.
Kweli.
Wameshindwa kuplani, wanasema ni maandamano ya Lema. Kama mimi naweza nikaleta maandamano, alafu hadi nyie mkakosa kazi, mimi natakiwa niwe rais wenu.
Kweli.
Yaani kama naweza nikaplan, kufa limekufa ile ICC. Limekufa. Imebaki ukumbi mmoja pale dogo, mdogo wa kufanya send off na kitchen party. Kufa.
Kweli.
Mikutano ya kanda ya Kiafrika imekufa. Rais mwenyewe asafiri. Hasafiri. Na kwa vile yeye asafiri, anawafanya watu wengine waone safari ni dhambi. Hakuna. Dar es Salaam kuna Mwalimu Nyerere, ile convention center imekufa. Hakuna biashara. Nenda Rwanda, angalia. Unawezaje ukakopa bilioni 700 kujenga mradi wa maji, alafu unatumia trilioni zaidi ya 1 kununua ndege cash? Kwa nini usingeleta maji kwa cash? Kwa sababu biashara ya maji inalipa haraka. Ukifungia watu maji na mita, hiyo pesa kila mwezi utaingiza. Akili. Sasa Mheshimiwa Lema, kwani hao watu hawajaenda shule? Wameenda shule, wana PhD. Magufuli mwenyewe ni dokta, Kabudi ni PhD holder. Kuna tofauti kati ya akili na shule. Akili ndio itengeneza shule, baadaye shule ikajifanya na akili kuliko shule. Ndio matatizo yalipoanzia na ndio kile Kabudi mnaoona. People, ndio maana watu wote waliogundua vitu vikubwa duniani hawana degree. Bill Gates ana degree, Mark Zuckerberg ana degree. Huyu mwenye iPhone, mgunduzi wa iPhone ambaye ni marehemu Steve Jobs ana degree. Wote waliacha shule. Kuna tofauti kubwa kati ya akili na shule. Akili iliunda shule, shule baadaye ikajifanya na akili kuliko shule. Hayo matatizo ndio watu tunayoona. Una profesa ambaye anasema ametolewa majalalani kwa sababu hawezi kuishi bila kuwa mpambe. Kwa hiyo tukisema kwa nini Watanzania wanaishi maisha ya kifukara, msikemee pepo la umaskini. Mnapoteza muda, mnamsumbua Mungu. Na nimeongea naye Mungu mara